Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeachilia kibali hiki Jumapili ya leo ambayo ni njema kabisa, sikukuu ya vijana wetu. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu mchungaji, kuna jambo jipya linaumbwa kwa vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza walichoimba, ukisikiliza nyimbo zao mbili walizoziimba leo, ule wimbo wa kwanza ambao wanasema e Bwana unitume mimi, wanaimba wanasema nipo tayari kufanya kazi yako ili watu wote wapate kukujua wewe. Nyimbo nyingi ambazo vijana wamekuwa wakiimba huko nyuma, wamekuwa wakituhubiria sisi, lakini sasa wanaanza kushughulika na maisha yao wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aikuze hiyo kiu ambayo hawa vijana wetu wanatamani kusimama katika nafasi yao kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikiliza hata huu wimbo wa pili umebeba ujumbe huo huo. Ujumbe huo huo, wanashughulika na kutafakari juu ya maisha yao. Asante kwa mwalimu wao ambaye anawapa mambo haya, lakini nachoweza nikakwambia hiki wanachoimba vijana sio bahati mbaya na wala hakijaja kwa bahati mbaya, ni jambo la majira. Madhabahu hii ambayo Mungu ameitengeneza katika ushirika wa Mbezi Luis inadai aina mpya ya uimbaji ambao watu wanalazimika kufikiri upya juu ya maisha yao na utumishi wao. Kwa ni majira mapya. Tumsihi Mungu hilo wingu linaloachiliwa kwenye madhabahu ya ushirika Moravian Mbezi Luis iachilie jambo jipya katika maisha ya vijana wetu, wawe chachu kubwa katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Yale mazoea yaondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Naomba fungua kitabu chako usome pamoja nami kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya pili. By the way, chukua daftari lako na kalamu yako, na tumaini utakuwa na daftari lako na kalamu yako. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 14 mpaka wa 17. Hayo ndiyo maneno ambayo tumepewa kikanuni, kikanisa, kwamba tutafakari pamoja. Yohana wa kwanza sura ya pili, nitawatangulia kusoma ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Neno limeandikwa kama ifuatavyo: nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, na ninyi mmemshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo tumepewa tutafakari pamoja. Ni neno ambalo limebeba mambo muhimu na ya msingi juu ya vijana ambao tumeambiwa kwa utaratibu wetu ni kuanzia miaka 13 mpaka miaka 45. Lakini hata kama wewe upo zaidi ya miaka 45, neno hili linakuhusu kwa sababu ulikuwa kijana. Kama hakuna mtu ambaye hakuwa kijana, lakini pia huenda una vijana wako au unatarajia kuwa na vijana wako. Kwa neno hili la kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anazungumza na vijana, na vijana hawa wanaonekana kuwa na sifa moja muhimu sana. Kwa vyovyote vile, vijana hawa ambao neno linazungumzwa kwao Ni vijana waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo muhimu, ni vijana waliookoka. Na katika hawa vijana waliookoka tunaambiwa mambo makubwa sita juu yao kwenye hii mstari hii. Jambo la kwanza tunaambiwa vijana hao walikuwa na nguvu. Na tunapozungumza nguvu, hatuzungumzi nguvu za misuli yako, lakini tunazungumza nguvu ya Mungu ndani yao. Sawasawa kwa mfano na ile Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 14, ambao tunaambiwa mtakeni Mungu na nguvu zake, mtakeni Mungu na nguvu zake. Utafute uso wa Mungu siku zote. Kwa ni aina ya nguvu za Mungu mwenyewe, sio zile nguvu za misuli, mikono, miguu, hapana. Maanake nguvu ya Mungu ipo ndani ya hao vijana. Lakini jambo la pili kati ya hayo sita tunayoipata kwenye maandiko haya, tunaambiwa kwamba vijana hawa neno la Mungu lilijaa ndani yao. Neno la Mungu lilijaa ndani yao kwa wingi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, uwe na vijana ndani ya nyumba yako, ndani ya ushirika wako, ambao wana nguvu ya Mungu ndani yao. Uwe na vijana ambao wamejazwa neno ndani yao. Manake neno la Mungu ndio kiongozi wao, ndio mshauri wao, ndiye anayetafakarisha. Akili yao inatokana na neno la Mungu. Uwe na hakika nguvu ya hao vijana sio ya kawaida, na nguvu hiyo na hii kiu ya kumjua Mungu kwa kulijua neno lake tunatamani ienee katika ushirika wa Mbezi Luis kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lakini jambo la tatu, hayo mambo mawili, nguvu zao, hayo mambo mawili, neno lao, tunaambiwa kwamba kwa sababu ya hizo wakamshinda yule mwovu, wakamshinda Ibilisi. Manake Ibilisi hakuwa na nguvu juu ya maisha ya hawa vijana, hangeweza kuwachezea kwa namna yoyote ile, hangeweza, maana wana nguvu za Mungu ndani yao, neno la Mungu limejaa ndani yao. Kwa hiyo ule uweza wa Mungu upo ndani yao, wana uwezo wa kumshinda Ibilisi. Maana yake ni nini? Hawa watu wameweza kuteka ufalme wa Mungu aliye hai na tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia unapokuwa na vijana, aina ya vijana wanaozungumzwa katika eneo hili, wana nguvu ya Mungu ndani yao, vijana ambao neno la Mungu limekaa ndani yao, na vijana ambao wana ujasiri unaomfanya Ibilisi asiwe na nafasi katika maisha yao. Lakini kuna jambo muhimu tunaloambiwa pale pia kwamba hawa vijana bila shaka, kwa sababu ya hayo mambo makubwa matatu, nguvu ya Mungu ndani yao, neno la Mungu ndani yao, wamemshinda yule mwovu, wamemshinda yule mwovu. Kwa kutuambia jambo muhimu sana la katika maneno haya kwamba hawaipendi dunia, hawaipendi dunia. Manake hawaipendi dunia na zile tamaa za kidunia, na tutaziangalia. Biblia inatuambia pale tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi. Sasa angalia unapokuwa na vijana wa Yesu Kristo ambao kweli ni wafuasi wa Yesu Kristo, hawana tamaa ya mwili, wameishinda tamaa ya mwili. Hilo kanisa, hiyo familia, hizo nafsi za hao vijana, huo ushuhuda wa hao vijana sio wa kawaida, sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaambiwa hawa vijana wanaoandikiwa wanatembea kwenye neema ya Mungu, neema ya Mungu, wanamtafuta Mungu katika hali ya ajabu sana, neema ya Mungu, wanatembea katika mapenzi ya Mungu muda wote na wakati wote. Unajua hata ukiwa mzazi halafu unamwangalia mtoto wako, unamwangalia binti yako au kijana wako wa kiume, ukimwangalia unaiona nguvu ya Mungu ndani yake. Ukimwangalia huyu mtoto wako au huyo kijana yako, unaona kiu na shauku yake ya kumjua Mungu, kusoma neno la Mungu. Alafu unaona kabisa Namna ambavyo ana uwezo wa kudhibiti tamaa za mwili wake, kama mzazi unafurahi. Ukimwangalia utashi wake, mwenendo wake, hisia zake, kuzungumza kwake, unaona kabisa anatembea na neema ya Mungu, yupo kwenye mapenzi ya Mungu. Aina hii ya vijana inayozungumzwa hapa ndio tunatamani iwe alama na utambulisho wa vijana wa Mbezi Luis katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ndugu zangu, tamaa za mwili, uasherati na vitu vingine vya ajabu ajabu vinazungumzwa. Jambo moja ambalo nikajiuliza, Mungu anapoandika neno hili kwa vijana, Mungu anapotushirikisha neno hili sisi Wakristo wa Mbezi Luis, maana sio vijana tu, ni wote kadiri tutakavyoona. Mungu anapotufikirisha maneno haya anataka nini kwa vijana? Mungu anataka nini kwa vijana? Mungu ana mategemeo gani kwa vijana hawa kuanzia miaka 13 mpaka 45? Nilivyofikiria juu ya mambo haya, somo hili nikalipa kichwa cha habari kinachoitwa usafi binafsi na moyo wa ibada katika maisha ya kijana. Usafi binafsi na moyo wa ibada katika maisha ya kijana. Mungu anapowaandikia hivi vijana, anataka nini kwao? Hiyo mistari tuliyoisoma inaonyesha mambo mengi, lakini kwa minajili ya ibada hii tukumbushane Mungu anatarajia nini kwa vijana wetu tulio nao ndani ya kanisa, tulio nao ndani ya familia zetu, tulio nao mtaani kwetu, tulio nao ndani ya taifa la Tanzania. Mungu anatarajia nini kutoka kwao? Jambo la kwanza, Mungu anataka vijana wamkumbuke yeye na kumtumikia yeye siku zote za maisha yao. Wamkumbuke Mungu katika maisha yao. Hilo ni jambo kubwa sana. Mungu anataka vijana wamkumbuke yeye na kumtumikia yeye siku zote za maisha yao. Utumishi, kinachotafutwa hapa ni utumishi. Ukiwa na vijana ndani ya moyo wao, ndani ya akili zao, ndani ya matendo yao, wanafikiri juu ya uwepo wa Mungu na nguvu zake, juu ya neema itokanayo na Mungu, vijana hao hawatamsahau Mungu. Na Mhubiri 12 mstari wa kwanza, ukisoma Mhubiri 12 mstari wa kwanza, tunaambiwa hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Ewe kijana, mkumbuke Mungu siku za ujana wako. Anatuambia kwa nini umkumbuke Mungu? Kwa sababu Biblia inatuambia una nguvu sasa. Kila kitu ambacho ungetamani kukifanya sasa, unazo nguvu za kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unazo nguvu za kufanya hivyo, unao uwezo wa kufanya hivyo katika neema ya Mungu. Ndivyo tunavyojua. Unaweza ukatamani kufanya huduma fulani hapa kanisani, ukaona kuna kichaka hapo, ukasema ngoja nikafyeke. Ukiziona nyasi utaenda utafyeka, kwa sababu Mungu amekupa nguvu. Unaweza ukaambiwa utoe sadaka ya ujenzi, unaweza kutoa kwa sababu kwa kweli nguvu ya kutoa unayo, na Mungu anaweza kuachilia kitu cha kifedha ndani yako ukisimama sawa sawa. Lakini Biblia inatuambia ni muhimu utumike sasa, kwa sababu utumishi wako utaambatana nawe katika maisha yako yote. Kuna wakati utafika utatamani kumtumikia Mungu, akili huenda ikapenda, moyo ukapenda, lakini mwili utakataa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utatamani kuna kitu, yaani utajikuta tu ndani ya nafsi yako kuna kitu hakipo sawa, unatamani sana ufanye, hautaweza, hautaweza. Jambo la pili, Mungu anataka vijana wawe kielelezo kizuri cha Kristo. Kielelezo kizuri cha Kristo. Kuna namna ambavyo kijana unaweza kuwa kielelezo kizuri cha Kristo. Na kwa sababu umekuwa kielelezo kizuri cha Kristo, kila mtu akikuona anasema huyu ni mwana wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akikuona mwendo wako atasema huyu ni Mkristo, huyu ni kijana wa Kikristo. Namna unavyoongea na watu watasema kwa maneno haya na kwa stori hizi, huyu ni wa Kristo. Alafu kuna watu watakavyokuona unavyovaa nguo zako, watu watasema huyu sio wa kawaida, huyu ni tofauti na vijana wa mtaani, lazima atakuwa ni wa Kristo. Unakumbuka katika ile Biblia wakati ule Yesu yupo kwenye mazingira magumu, kuna watu wakamwangalia, ni nani? Ni Petro nadhani. Wakasema nawe ni mmoja wao, kutembea kwako na vitu kama hivyo, unaonekana ni mwana, ni mfuasi wa Kristo. Hebu soma neno hili, labda litakusaidia. Hebu soma Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inatuonyesha mambo makubwa matano ambayo yanakufanya uwe kielelezo cha Yesu Kristo, yanakufanya uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Ile Timotheo wa kwanza 4:12 tunaambiwa mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Yaani mtu akikuona asiudharau ujana wako. Unajua kuna mtu ukimuona unamdharau, tutaona. Unajua kuna mtu ukimuona, yaani kuna vijana huko mtaani wanaweza kusoma saikolojia ya watu. Akimuona binti atasema huyu naweza nikampata, huyu nitampata, na atamfuata na atampata. Kwa nini? Yaani kwa muonekano wake, kwa kielekezo chake na mfumo wa muonekano wake, yaani anajitambulisha kwamba ni mtu rahisi na mtu wa namna, manake amedharaulika, na mtu anajua hata hangaika hata namna ya kumpata, maana yake huyo binti hana thamani. Biblia katika mstari huu tunaambiwa bali uwe kielelezo kwao waaminio. Moja, katika usemi wako. Mbili, katika mwenendo wako. Tatu, katika upendo. Nne, katika imani. Tano, katika usafi. Maeneo hayo. Sasa angalia, ukawa na vijana ndani ya nyumba yako, ndani ya ushirika wako, ukawa na vijana ndani ya kanisa, ukawa na vijana ndani ya taifa ambao usemi wao, kinachotoka ndani ya midomo yao, mwenendo wao, imani yao ni thabiti. Kuna kitu cha ajabu sana. Hawa watakuwa ni kielelezo cha Kristo. Kwaya huwa wanaimba wimbo fulani, ninapotembea na kuwa kama mfano wa nini? Wa Yesu Kristo. Wanazungumza kitu cha namna hiyo, maneno yangu yanakuwa kama mfano wa Yesu Kristo. Hao ndio vijana ambao tunawataka katika kanisa, ambao watabeba dhamana mpya katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Ukisoma ile Waefeso 4:29 anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote ovu lisitoke kinywani mwenu. Lakini unajua tuna vijana, na sio vijana tu, hata watu wazima ambao maneno yanayotoka ndani ya vinywa vyao ni hatari kubwa. Unajua kuna watu ambao wana maneno, afadhali mtu akupige ngumi kuliko akutamkie neno. Ni maneno mazito, na kama unavyojua maneno yanaumba. Kwa hilo neno litakuumbia kitu cha ajabu. Biblia inatuambia, ewe kijana, neno ovu lisitoke kinywani mwako, lisitoke kinywani mwako. Lakini jambo la tatu, Mungu anataka vijana kudhibiti miili yao na tamaa za mwili. Kudhibiti miili yao na tamaa za mwili.
Kwa nini? Kwa sababu kijana safi akiwa na usafi binafsi na moyo wa ibada, kijana huyo anageuka na kuwa hekalu la Bwana. Tunatamani kuona vijana ambao ni hekalu la Bwana, na vijana hawa wakishakuwa hekalu la Bwana, uchafu hauna nafasi ya kuingia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5 na wa 7, tunaambiwa hivi, Wathesalonike wa kwanza 4:3 mpaka 5, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Dhibitini miili yenu. Jambo la nne, Mungu anataka neno lake likae ndani ya vijana kwa wingi. Mungu anataka neno lake likae ndani ya vijana kwa wingi. Lile neno kuu tumeshasoma, lakini kusoma ile Danieli 1:17 ambalo mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongoza maombi alilisema pia kwa habari ya vijana akitumia mfano wa Danieli na wenzake. Unaona nafasi ya neno la Mungu. Na nikwambie jambo hili, kwa sababu neno la Mungu limebeba siri ya nguvu za Mkristo. Ndiyo maana Ibilisi ametengeneza mkakati wa kuona kwamba vijana wengi, Wakristo wengi hawapendi kusikiliza neno la Mungu. Ndiyo maana Mkristo atafika kanisani, ana furaha zote, anaimba vizuri, anashiriki kwenye matangazo, ataimba kila eneo, lakini litakapofika wakati wa neno la Mungu, ndio wakati ambapo usingizi unaanza kumnyemelea. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu asipate kilicho cha Mungu ambacho ni silaha yake na ulinzi wake. Na hapo Shetani ametupiga kweli. Hata ule muda ambao mtu anatamani kwenda haja ndio wakati wa neno. Na unaweza kukuta watu ni waimbaji, atashughulika na tafuta tu muda wa kuimba. Ukianza muda wa neno, anajua nusu saa nzima sitaimba, ndio muda wa kuanza kupumzika kutoka nje na vitu kama hivyo. Jambo la tano, Mungu anataka vijana waishike na kuishi sheria yake kila siku. Washike na kuishi sheria ya Mungu, zile amri 10. Usilitaje jina la Bwana bure, usiwe na miungu mingine, mambo ya ibada hayo, kwa heshimu baba na mama, usizini, usiibe, usiwe mwongo, usiwe na tamaa, vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, Mungu anataka vijana wenye heshima na nidhamu. Heshima na nidhamu. Na heshima na nidhamu, moja kwa wazazi wako, pili kwa Mungu aliye hai. Ili uwe kijana safi na mwenye kibali, heshima na nidhamu kwa wazazi wako ni muhimu sana. Lakini nikwambie, kuna wazazi wengi wana uchungu ndani yao kwa sababu ya tabia za watoto wao. Yaani mama amemzaa mtoto miezi, amembeba mtoto miezi 9 ndani yake. Halafu mtoto anapozaliwa, mama na furaha kwamba nimepata kitu kilicho chema. Baba na furaha kwamba nguvu ya viuno vyake imeleta kitu kilicho chema. Lakini baadaye Ibilisi anamshambulia yule mtoto. Matokeo yake yule mtoto anakuwa ni sababu ya huzuni, uchungu na maumivu ndani ya mzazi wake. Na ukitaka kujua hilo, Mithali ilihangaika sana na watoto wa namna hii. Ndio maana ukisoma ile Mithali 23:22 tunaambiwa msikilize baba yako aliyekuzaa Wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mithali 23:22. Lakini vijana wa siku hizi akipata matatizo kidogo tu anaenda kwa mganga wa kienyeji, haujakaa sawa, anakupa singizio la ajabu. Ah, bwana we, naumwa lakini mama kaniloga. Yaani anahamisha nafasi ya mama kutoka mama mzazi hata kumfanya yeye ni mchawi, anamloga. Alishindwa kukuloga ukiwa tumboni mwake, akashindwa kukuoa alipokuwa na kuzaa, akakunyonyesha. Leo kwa sababu ana mvi, hana nguvu tena, unasema huyu ni mchawi. Na wengine wanaua wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mithali 17:25. Mithali 17:25 tunaambiwa mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Huyo ni mwana mpumbavu. Ukiwa na kijana ambaye ni mpumbavu mpumbavu tu, uwe na uhakika maumivu alionayo mama yake na baba yake sio ya kitoto. Na wakati mwingine akina baba na akina mama wanaweza kuonyesha tabasamu ndani yao au wakatembea wakaonekana wana furaha, lakini ndani yao wana maumivu makubwa. Mungu atuokoe na hiyo roho ya uharibifu iliyozingira kwa vijana na kusababisha mateso kwa wazazi kwa jina la Yesu. Unajua, hatimaye Mithali anasema ile sura ya 10 mstari wa kwanza, ile Mithali 10 mstari wa kwanza anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mungu aachilie neema, vijana wetu wasiwe mzigo kwa mama zao. Mungu aachilie neema, vijana wetu wawe furaha ya wazazi wao. Mungu, na hili ni jambo jingine muhimu sana, aina ya vijana tunaozungumza nao ni vijana wa namna gani? Mungu anataka vijana wenye nidhamu ya maombi na moyo wa ibada. Nidhamu ya maombi. Si ajabu kuwa na kijana ambaye ni Mkristo mzuri lakini hapendi maombi. Tatizo la Wakristo kutokupenda maombi ni kubwa, na hili sio kwa vijana peke yao, ni kubwa. Hata kama wote tunajua faida ya maombi, watu wengi hawataki kuwekeza kwenye eneo la maombi. Ndiyo maana pamoja na neema kufunguka, kila Jumatatu kuna ibada ya maombi hapa. Kila Jumatatu, angalia ni watu wangapi wanakuwepo kwenye ibada ya maombi. Watu wapo bize, watu wapo bize. Lakini mtu mwenye kiu binafsi ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu atahakikisha kwamba maombi ni sehemu ya maisha yake. Na ukitaka kujua kuna watu wamewekeza kwenye maombi kama ufunguo wa maisha yao, fungua kitabu cha Yeremia. Huwa siku zote napenda kuisoma hii Yeremia ninapotafakari juu ya nguvu ya maombi na shauku ya maombi, yaani ile kiu binafsi ya kumjua Mungu, namna ilivyozungumzwa katika Nehemia 9:2 mpaka 4, ile Nehemia 9 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kuna namna ilivyozungumzwa katika hali ambayo ni ajabu sana. Anasema waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama, wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao, wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo siku. Hebu sema muda wa robo siku. Na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Bwana Mungu wao. Wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku. Hivi robo ya siku, hivi siku ina masaa mangapi? Kwa tukisema robo ya siku maana yake ni masaa mangapi? Hawa watu wamekaa wanashughulika na neno la Mungu kwa muda wa masaa mangapi? Robo, masaa 6.
Sisi mtakikaa robo saa, mtu anaanza kuangalia nini? Masaa 6. Angalia watu walivyowekeza katika kiu binafsi ya kumjua Mungu, 6 good hours. Halafu robo nyingine wakaungama, wapo kwenye maombi, wapo kwenye maombi. Masaa mengine 6, jumla unapata masaa mangapi? Masaa 12. Hawa watu wanashughulika na neno la Mungu, wamjue Mungu wao aliye hai. Hawa watu wanashughulika na maombi. Sijasema ukae kanisani masaa 12 unafanya zoezi hilo, lakini kinachozungumzwa hapa ni moyo wa ibada na kiu binafsi ya kumjua Mungu. Manake muda wote kuna kitu cha kimungu unakifanya ndani ya maisha yako. Upo nyumbani, upo jikoni unapika, kuna jambo la kimungu unalitafakari. Upo kwenye daradara unaenda kazini, kuna jambo la kimaombi ndani yako, kuna jambo la kimaandiko ndani yako unalitafakari. Upo ofisini kwako, umefika, unamshukuru Mungu kwa maombi. Unaendelea kufanya kazi, lakini unatambua nafasi ya maombi. Unaombea meza yako, kazi zako, unaombea familia yako. Wakati wa chakula unakula chakula sio kama mpagani, unashughulika kimaombi. Maana pia kwenye chakula kuna uharibifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Hii kiu ya kumuomba Mungu shetani ameiiba na watu hauoni umuhimu wake. Tunatamani kuwa na aina ya vijana ambao watakuwa ni nguzo ya kanisa katika kuleta uwepo wa Mungu na kumkalisha Mungu kwenye kanisa kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa jambo hilo, kushangilia Bwana Yesu Kristo kwa makofi mengi mengi, kama unaelewa jambo hili. Kwa kama tulivyosema pale mwanzoni, Mungu anataka vijana wauteke ufalme wake, vijana wauteke ufalme wa Mungu, wamiliki ufalme wa Mungu uwe dhahiri kwao. Sasa wakishauteka ufalme wa Mungu, na unajua huwezi ukauteka ufalme wa Mungu kama upo regerege. Biblia inatuambia ni wale wenye nguvu ndio wanaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nayaona Mungu anayatarajia kwa vijana. Sasa angalia, na hili ni jambo la pili ambalo natamani tutafakari kidogo. Ukiangalia vijana wa leo ambao tunaambiwa wasiipende dunia wakoje? Na hapa nazungumza sio tu na vijana waliopo ndani ya ibada hii, naiangalia taifa langu zuri la Tanzania. Ukiangalia vijana ambao tunasema nguvu ya taifa letu ni vijana, wakoje? Wana tabia za namna gani? Muonekano wa namna gani? Tunao vijana ambao maisha yao yametawaliwa na madawa ya kulevya. Ni tatizo kubwa, madawa ya kulevya. Kuna vijana madawa ya kulevya, bangi imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Tunao vijana ambao wanapenda mziki, lakini sio mziki wa kumtumikia Mungu, sio mziki wa kumwabudu Mungu. Kuna vijana wengi ukiangalia simu zao siku hizi kuna hizi smartphone, unaweza kujaza vitu alafu wanaweka, kuna vitu fulani wanaweka masikioni, wanasikiliza mziki. Angalia ni mziki wa namna gani? Nani kamwaga pombe yangu, utaniweza eh? Unaona ni mziki wa namna gani uliopo humo? Vijana wengi wa taifa hili, ulevi uliokithiri, wanakunywa pombe kama hawana akili nzuri, kwao ndiyo fashion. Sasa unapokuwa na taifa ambalo ulevi, bangi, madawa ya kulevya yamechukua nafasi, usalama wa taifa hilo uko wapi? Usalama wa kanisa hilo uko wapi? Kwa sababu vijana hao wa taifa la Tanzania ndio pia vijana wa kanisa ambalo unaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, unakutana na vijana ambao kwa mwonekano wao, ukiangalia nguo zao, wana mitindo ya ajabu, na fashion za nguo siku hizi ni za ajabu sana. Unakutana na kijana mtanashati mzuri, lakini sketi aliyovaa ni kimini kinafika wapi sijui, alafu anatembea na ametoka nyumbani huyo, mama yake akamwambia bye, ufike salama mwanangu, lakini amevaa nini?
Kijana amevaa suruali, ni fashion wanaita kata k, siwezi nikasema, siwezi kumalizia. Suruali ipo wapi? Ipo matakoni. Hivi huyo kijana ni mwili, ni hekalu la Yesu eh? Wanavaa vimodo siku hizi tena hawazungumzi juu ya vimodo, wanazungumza juu ya vibodo. Kuna vibodo siku hizi sasa eh? Kijana anaenda dukani ananunua suruali. Suruali unajua imechanwa, yani sijui wanakuwa na mkasi, yani imechanwa, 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 imechanwa. Ni fashion hizo. Mungu awakinge vijana wetu na roho za namna hiyo katika jina la Yesu. Tuna tatizo kubwa la vijana katika taifa la Tanzania ambalo ni wauaji wakubwa. Wanaua kwa namna gani? Kwa utoaji wa mimba. Maana yake ni nini? Uasherati umekuwa ni sehemu ya maisha yao. Wanatunga mimba, na kwa sababu ya kuogopa aibu wanafanya nini? Wanatoa mimba kwa kushirikiana na wanaume zao au kwa uamuzi wao wenyewe, ili kukwepa aibu, ili kukwepa aibu. Vijana wa taifa letu, tuna tatizo kubwa la vijana. Tafiti zinaonyesha vijana wengi wanajichua wakiwa katika mazingira yao ya siri, wanajichua, vijana wa kike na wa kiume. Wanashughulika na tamaa za miili yao kwa kujichua. Uharibifu na ubatili ni mkubwa katika ulimwengu wa vijana, na Ibilisi amejiinua katika hali ya ajabu sana. Lakini zaidi sana, sio tu kujichua, sasa kuna angamizo jipya. Roho ya ushoga imetamalaki kwa kiasi kikubwa sana, na kuna mkakati mkubwa wa kubadili asili kwa mambo ambayo sio ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Ile Walawi 18:22, Lawi 18:22, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1:26-27. Warumi 1:26-27. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni uharibifu mkubwa. Ukisoma habari, ukifuatilia taarifa, ni tatizo kubwa. Na sasa kuna mafunzo potofu yanajitokeza. Mwezi wa pili nadhani, ilikuwa mwishoni wa mwezi wa 11 mwaka jana, huenda mlipata habari, iliandikwa hata kwenye vyombo vya habari, na ukigogo ukisearch kwenye YouTube utaona walimu wamekusanywa kwenye shule ngazi ya wilaya wakiwakilishwa na shule zote za msingi na sekondari, wamepewa kitu kinaitwa semina, na kwenye hiyo semina wanafundishwa maudhui iliyopo kwenye kitabu. Baadhi ya maudhui zilizopo kwenye kile kitabu ni nini? Ni mambo ya ushoga. Na moja ya sehemu mle ndani nazungumzwa, kwa mfano namna ya kuzuia mimba, watoto wanafundishwa. Halafu inavyofundishwa sasa kwamba mtoto wa kike anaweza kuzuia kwa kutumia nini? Yale maumbile yasiyo nini? Ya asili. Unaona hiyo? Halafu inafundishwa namna ambavyo taratibu anaweza kuzoezwa na kuondokana na maumivu. Nikwambia, ukijua uharibifu unaoendelea katika taifa hili, utaifanya ajenda ya maombi kwa watoto wetu na vijana wetu Sio ya kitoto, sio ya kitoto. Ukitafuta habari za Kilimanjaro, gazeti la Nipashe liliandika vizuri tu mwaka jana mwanzoni mwezi wa kwanza, ile shule ya private ambayo ina boarding ndani yake, boarding school, wazazi wanalipa hela nyingi kupeleka watoto wapo boarding, lakini kilichotokea ni nini? Ikagundulika matron wa ile shule usiku ana program ya namna ya kuwafundisha watoto kuingiliana kinyume cha maumbile. Kwa hiyo mama mmoja akawa anasafiri kwenda nje Ulaya na baba mtu hayupo, akaona akawahifadhi watoto wapi? Boarding school. Amerudi baada ya miezi kadhaa, anashangaa yupo nyumbani sasa, amewaleta wale watoto, yule mtoto wake anamwingilia kinyume na maumbile mtoto wa jirani yake. Anamuuliza imekuwaje? Baada ya kumbana, yule mtoto akatoa siri, alijifunza wapi na techniques. Ukijua uharibifu, level yako ya kimaombi haiwezi kuwa ya kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa ya kawaida tena, na nitawaeleza mikakati inayotumika. Lakini tuna tatizo la vijana wa Tanzania. Wewe nenda kwenye TikTok, nenda kwenye Instagram, vijana wazuri na warembo anajipiga picha. Akijipiga picha yupo nusu uchi, anairusha kwenye nini? Kwenye mtandao. Anarusha kwenye mtandao, anasifia ubora wake, uzuri wake, uwezo wake, anatafuta soko. Mungu atuepushe na roho hii kwa vijana wetu katika jina la Yesu. Kama naelewa, punga mkono kama naelewa na kujua utatizo na ukubwa wa tatizo hili. Na vijana wengi sasa wamefika mahala hawapendi hata kuonywa, hawapendi kukemewa. Na wazazi wengi sasa wamekuwa dhaifu, hawataki tena kukemea watoto wao, kwa sababu anajua atafanya nini, atamuudhi. Kwa tunatengeneza kizazi cha watoto na vijana ambao hawakemewi, eh? Na sasa siku hizi sasa kila mtoto analelewa na baba yake, si ndio? Na mama yake. Zamani tukiwa wadogo, ukifanya kosa kwa jirani utatandikwa bakora, unapofika nyumbani unafanya nini? Sasa siku hizi Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, hizi tamaa za mwili zote hizo zinazoharibu ustawi wa vijana wetu, zinazoharibu hatima ya vijana wetu, zinatoka wapi? Chanzo chake ni nini? Natamani mtu ambaye ni muombaji huenda akapata eneo la kimaombi. Jambo la kwanza, tamaa nyingi zinatokana na chakula. Tamaa nyingi zimeenezwa kwenye chakula. Ibilisi amewekeza fedha za kutosha, maana kila mtu anakula, si ndio? Akafanya chakula kiwe mlango wa uharibifu wa kizazi. Kwa hiyo kuna watoto wamejeruhiwa kwa sababu ya chakula tu. Kuna mtu akishaambiwa chips mayai anahangaika kutwa nzima. Kwa akijitokeza mtu akasema nitakununulia chips mayai, kwishi naye ni tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunaambiwa hivi, sikiliza vizuri. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Ndio hawa watu wanashangaa tu, ghafla hawa watu wamekuwa ni wazinzi na waasherati kupindukia. Kitabu hiki kinatupa siri, huo uasherati ulitoka wapi? Tunaambiwa kumbe walialikwa kwenye nini? Kwenye karamu.
Wakapewa chakula ambacho kile chakula kilikuwa ni sadaka, kimeungamanishwa na miungu yao, na ile miungu Baali Peori ukitafuta ni mungu, ni miungu ya uasherati. Kwa hiyo mtu amekula kile chakula, ndani yake akapandikizwa roho ya nini? Ya uasherati. Watu wanashangaa, hako kabinti na hao vijana hawashikiki mkono, kila nafasi ndogo anayoipata ni uasherati tu. Watu wanamlaumu binti wa watu bila kujua chanzo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Right, kama wangelijua wangetengua nguvu ya chakula na uharibifu uliomo ndani ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa nyingi zipo kwenye uzao, nisieleze kwa sababu ya muda, lakini nieleze jambo labda la pili kati ya mambo manne, lakini nieleze jambo la pili. Tamaa nyingi za mwili, za zinaa, za ushoga zinafadhiliwa, na kuna watu wamewekeza fedha nyingi kufadhili. Na Ibilisi, unajua zamani tulikuwa tunasema Ibilisi ni mharibifu, si ndio? Sasa hivi tuna uwezo wa kumshuhudia Ibilisi akiharibu kizazi kwa kutumia wafadhili. Na nalisema hili kwa ujasiri. Huenda kuna mtu leo hii akatamani kuwa na maombi ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ushoga umeratibiwa, haujitokezi hivi hivi, na unafadhiliwa kwa hela kubwa na nguvu kubwa. Naomba niwape mifano miwili kwa ruhusa yako baba mchungaji. Naomba niwape document hii, naomba nirushe kwenye grupu ili naomba kwa ruhusa yako utumie watu mwenye uwezo wa kufungua simu aweze kusoma document hii. Huenda ikakupa sababu ya, naomba nirushe hii document.